Jina naitwa Orieti B.
Oriatalala.
Kuna jambo yenye sisi kama Wakenya tunataka kukataa. Kuna jambo sisi kama Wakenya tunakashifu na tunataka kukataa. Tumeona wabunge wamepanga line.
Si wabunge wewe.
Ndio na pad ngani omera, mimi na sitacheza na yeye. Tumeona wabunge wamepanga line. Wamepanga line eti kazi yao watapeleka motion ya kuimpeach Rigathi Gachagua. Nataka kujuliza hivi. Nataka kukuuliza wewe mbunge wewe. Tangu uchaguliwe, ni nini umepeleka katika constitution yenye una serve?
Mbunge mgani?
Watu huko wanalala njaa.
Mbunge mgani?
Kazi hakuna. Health hakuna. Watu wanaumia. Stima hakuna, lakini kazi yenye mnaweza fanya best ni kuimpeach Rigathi Gachagua na kupeleka false allegation kwa parliament.
Basi ni popo.
Kumbafu nyinyi. Tunataka kusema hao MPs. Wallahi billahi 2027 unaleta matako yako una campaign. Eti unaleta matako yako una campaign na kuna kitu yenye umedeliver kwa watu ulikuwa una serve.
Kwani una matako?
My friend, utaona kiboko. Nimeona Junet ana support impeachment ya Rigathi Gachagua. Huko Suna East wamama wamekuwa kilia. Health sector is poor. Stima hakuna, maji hakuna, ajira hakuna.
Umeenda huko uko confirm.
Unasikia? Then tena nimeona kubafu mwingine mkubwa. Nimeona kubafu mwingine mkubwa ambaye anajiita MP. Anasema eti Rigathi Gachagua kwa sababu ya finance bill Rigathi Gachagua hakukuwa na support, ndio maana hiyo kitu ikupita. Ujinga si ujinga hiyo.
Iko kwa iko peta.
Hii ni ujinga na tunakataa hizi vitu. Sasa Rigathi Gachagua akiresign kwa ofisi, mimi kama Mkenya nitafaidika na nini? First William Samoei Ruto ye pia aite cameras na aite TV, ye pia aseme wealth yenye akonayo, ye pia aseme hizo mali yenye akonayo alipata aje.
Ya black and white. Ya black and white Great Wall.
Tumeona Rigathi Gachagua mmempeleka na pressure sana, na it's only stupid MPs ndio wata impeach Rigathi Gachagua. Nimeona Mama Zamzam akisupport na Kiswahili ya Mombasani. Ujinga hizo. Nataka kuambia mama, chanuka, wacha ushegeshege mingi.
Kumbe tuko pwani.
Rigathi Gachagua is the deputy president ya Kenya, na mtu amesema hapa saa hii eti kama una support Rigathi Gachagua, we pia ni tribalism. Nataka kukwambia my friend, tribalism haitawahi isha nchi yetu, haitawahi isha.
Kwani friend yako ni nani?
Kwani unasema mimi nikisupport Rigathi Gachagua mimi ni tribalism? Jana Rigathi Gachagua alistate very well. Sijui hizo English ndio huku kwa unasikia ama ulikuwa unasema nini? Rigathi Gachagua alisema vizuri. Hii serikali ilikuwa ya shareholders na watu walipewa mashare kulingana na jinsi umefaitia. Yeye alifaitia yake akapatiwa. Yake ilikuwa kupigania watu wake na watu wa Kenya. Ukiona alikuwa anaongea mambo ya Mount Kenya. Wetangula nini tumbo kubwa.
Wewe leta maji, leta maji. Wewe ni muongo. Wewe ni muongo. Wewe ni muongo.
Wetangula na tumbo yake kubwa, yeye pia alipewa shares.
Wewe ni muongo.
Na Mudavadi. Mudavadi alipewa shares kutetea watu wao. Lakini kazi yao ni kuweka tu matako hapo parliament. Nataka kuambia Wetangula, nataka.
Na sipeo wewe weka.